Mtazamaji wa Sam Media, leo tumepita Gongo la Mboto, maeneo ya Majohe. Tumekutana na mhanga ambaye amepitia ukatili wa unyanyasaji na mumewe. Tutapata kujua changamoto na athari alizopata kupitia kwa mumewe. Sababu nipo naye hapa mhanga mwenyewe atapata kutujuza vizuri.
Kwako.
Nzuri, ningependa kujua majina yako.
Kwa majina naitwa Wivina Likadi Felician.
Watanzania wangependa kujua unyanyasaji gani ambao walifanyiwa na huyo mumeo.
Unyanyasaji niliopitia kwa mume wangu na aliwafanyia watoto wangu ambao aliwafikia watoto wawili wa kike. Wakati naishi naye na alimkuta na watoto wa kike wawili, ambaye mmoja alikuwa miaka 2, mwingine akiwa miezi 8. Aliwalea mpaka walipokuwa wakubwa, ndo akaanza kunizunguka na kuwafanyia ukatili wa kijinsia, ambaye mmoja alikuwa miaka 9 kipindi hicho na mwingine alikuwa miaka 10, 11. Kwa sasa hivi huyo mkubwa amemzalisha, ana mtoto sasa hivi wa kiume, mwanae wa kiume, na kwa sasa angekuwa form 1. Kipindi anampa ujauzito alikuwa darasa la 6.
Kipindi watoto wanafanyiwa hayo matukio, wewe ulikuwa sehemu gani?
Wakati anafanyia matukio alikuwa anasubiri muda naenda kwenye maji, kwa sababu tulikuwa tunaishi kijijini na maji ya kule visima ni viko mbali, au nikienda dukani na pia maduka yako mbali. Na sasa kaja kupata nafasi, ilikuwa ni mwezi wa 10 mwaka jana, mwaka juzi, nilipata safari ya kuja huku Dar. Kakaangu alipata ajali, alivunjika, ndio nikawa nimekuja huku kumwangalia kakaangu, na yeye ndo akawa amepata nafasi ya kuweza kufanya hiyo tukio la kumpa ujauzito binti yangu.
Wewe ulijuaje kwamba huo ujauzito wa binti yako ni kwamba mumeo? Yaani ulifahamuje kama ni wa mumeo ndio unayemhusu?
Mwanzo mwanzo binti alikuwa ananificha, hakutaka kusema kwa sababu alikuwa akiwatishia. Ila kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, ni kwanza baada ya kugundua ni mjamzito, ikabidi nikaripoti shuleni kwao alipokuwa anasoma. Nikatoka shuleni wakanipa mwongozo, nikaenda hadi mpaka hospitali. Nilipoenda hospitali kule wakakataa kutupokea hivi hivi kwa sababu alikuwa ni mdogo. Wakaniambia mbona binti ni mdogo, wapi mume wake yuko wapi? Ikabidi niwaelezee jinsi ilivyo. Wakasema hatuwezi kukuhudumia mpaka uende kituo cha polisi upate PF3 ndio uje hapo upate huduma. Nikamchukua binti yangu tukaenda mpaka kituo cha polisi cha kule kule mkoa wa Pwani Chalinze. Tulivyoenda kule ndo akawa amehojiwa pia, ameulizwa, akawa hajasema. Akatupatia PF3 na nani, tukaenda kituo cha afya Chalinze hapo hapo, tukawa tumepatiwa huduma na tukawa tumerudi nyumbani. Siku zilivyozidi kwenda, mimba ilivyofika miezi 8 ya yule binti, ndo baada ya kuzidi kujenga naye urafiki sasa, ndo akawa ameniambia kwamba alofanyia hili tukio ni baba. Nikamuuliza una hakika? Akasema yeye. Una hakika? Akasema yeye. Basi baada ya kugundua kwamba ni yeye alofanya hivyo, na mimi nikijiangalia na mimba ya kwake ilikuwa miezi 8, ya kwangu na miezi
Anzia hapo.
mimi nikawa mimba ya miezi 6, mwanangu ya miezi 8, mimba yake ya miezi 8. Nilivyotoka hapo kwa sababu kule hospitali za kule ukienda kupima mimba bila mumeo hawakubali. Kwa hiyo mimi nilikuwa bado sijapata kadi la kliniki. Nikaona nikilianzisha saa hizi nitakuwa siwezi kupata kadi ya kliniki. Kwa hiyo nikaomba Mungu anipe ujasiri na uvumilivu na moyo wa subira. Kwa kweli namshukuru Mungu sikuweza kufanya tukio lolote baya kwake, kwa sababu angekuwa ni mwanamke mwingine asingeweza. Nilizidi kumwomba Mungu akanipa ujasiri mpaka na mimi nilipoenda kupata kadi la kliniki. Kliniki nilienda kama wiki hii, wiki inayofuata nikawa nimejifungua. Nilipojifungua muda huo na yeye mwanangu kashajifungua, alitangulia yeye kujifungua. Nilipojifungua nikakaa siku ya kwanza, ya pili nikashikwa nyonga, nikawa nimeuma mwili mzima, ukawa kama umekufa ganzi, yaani kama mtu aliyoparalyze. Nikaugua na miezi 3. Kabla ya miezi 3 ndugu zangu wakawa wamenifuata kuja wakanipata wakanileta huku Dar Kinondoni huku kwa kakaangu. Nilikaa pale kwa muda wa miezi hiyo yote 3, Nikawa naugua hapo, wananipeleka kuna sehemu moja inaitwa Chanika, kwa sababu hospitali huko tulienda wanapima ugonjwa hawauoni. Kwa hiyo hapo kuna hospitali ni ya kienyeji lakini kama dispensary, ndio nilipoponea. Nilipopata unafuu ndo tukafungua kesi huko huko, tukaenda kuifungulia huko huko mkoa wa Pwani. Tulianzia kituo kidogo cha Chalinze pale, kituo cha polisi, tukafungua kesi pale, tukaenda nayo mpaka ikapelekwa mahakamani Lugoba, mahakama ya wilaya. Ikaenda kesi ya kwanza ya huyu mdogo akawa ameshinda, kutokana na alichelewa kusema, kutokana na vitishio alivyokuwa akiwatisha, kwa sababu alikuwa anawaambia mkisema na waua nyie na mama yenu wote, alafu mimi naondoka, ole wenu mseme. Akawa anawatishia muda wote, ananoa panga. Basi alivyoshinda hiyo kesi ya huyo mdogo, tukaendelea na hii ya mkubwa. Nashukuru
Kwa hiyo huyo mdogo naye mlimfungulia kesi baada ya kujua,
na hiyo tulifungua kesi zote mbili ila kwa wakati tofauti.
yaani alichelewa kuongea kivipi? Kwamba kusema au kwa namna gani?
Yani akuongea kwa siku ile ile aliyofanyiwa tukio, kutokana walitaka uthibitisho kamili, yani asioge wala nini, aende hivyo hivyo. Kwa hiyo alichelewa kuongea, akawa ameoga, yani aliongea baada ya miezi kupita ndio alisema. Basi alivyoshinda hiyo ya mdogo mtu, tukaendelea na hiyo ya mkubwa. Nashukuru serikali ikawa imechukua DNA, imempima mtoto na baba yake. Mwisho wa siku ikaonekana mtoto ni wa kwake kupitia vipimo vya DNA. Kwa akawa ameonekana na hatia kupitia DNA, akawa amehukumiwa kifungo cha miaka 60 jela mwaka jana tarehe 7 mwezi wa 11 ndio hukumu ilitoka.
Tungependa kujua ni changamoto gani ulizozipitia baada ya kusikia kwamba mwanao watu wawili baba yao ndio alikuwa anafanya hivyo.
Kiukweli niliumia sana, niliumia sana tena zaidi ya sana. Presha ilikuwa ikinisumbua mara kwa mara, ndo kupelekewa na huo mshtuko wa hizo nyonga. Ila namshukuru Mungu mpaka hapa nilipo. Hivi ninavyoongea uti wa mgongo una matatizo, yaani hata ukigusa hivi ni kama kidonda. Kwa hiyo kazi ngumu zile kufanya inakuwa ni mtihani, nilikuwa siwezi.
Pia ningependa kujua una neno gani la kuambia wazazi ambao wanaishi na watoto wao kwa kupitia baba kupitia.
Yaani cha kuambia, naomba tu wawe makini, kwa sababu dunia sasa hivi sio kama zamani. Sasa hivi dunia imeharibika, matukio yamekuwa ni mengi. Simwamini baba yake mzazi wala kaka, si mjomba, yeyote yule simwamini. Kwa hiyo tuwe makini na watoto wetu. Hata ikitokea ugomvi kwa mwanamke na mwanaume, usikubali mwanaume achukue mtoto akakae naye, wewe ukakae kwingine. Aking'ang'ania, bora hata uende hata ustawi wa jamii ukaomba ushauri japo, lakini usimruhusu mtoto kukaa kwa baba yake.
Ningependa pia kufahamu hali yako ya maisha kipindi upo na mumeo, kabla mumeo hajahukumiwa na kwa sasa hivi, changamoto unazozipitia za kimaisha.
Kipindi bado hajahukumiwa tulivyokuwa wote, nashukuru Mungu riziki tulikuwa tunapata, japokuwa si sana, lakini alhamdulillah tulikuwa tunakula. Lakini kwa sasa napitia wakati mgumu kwa mimi mtoto wa kike kuishi na watoto wote watano, mjukuu akiwa wa sita na mimi wa saba. Familia ni kubwa kwangu mimi, napitia magumu, kula kwangu shida sasa hivi. Yaani nilisaidiwa pesa ya mtaji na KC, lakini haikufika mbali kutokana na watoto shule wanahitaji vifaa na wanaumwa watoto, kama huyu mdogo ndo aishiwi kuumwa, kila siku anaumwa. Haya, kuna kodi ya nyumba napoishi nalipa kodi, na hivyo mwezi wa 4 inaisha na sijajua naipataje. Yaani kiujumla mazingira yangu ni magumu, kula kwangu ni shida, yaani kwangu ni changamoto kubwa sana.
Ungependa serikali ikusaidie kwa namna gani kupitia hizo changamoto zako za kimaisha ili uweze kujikimu na kujiendeleza kimaisha, kama labda uweze kujiajiri? Ni kitu gani ungependa serikali ikutimizie?
Yaani ombi langu kubwa kwa serikali, nilikuwa naomba cha kwanza, ni kweli Pesa pia ingenisaidia chakula, lakini ya sasa kikubwa naomba nisaidie, japo ingewezekana nipate hata nyumba japo kidogo tu kidogodogo cha kukaa na wanangu, kwa sababu kodi kwangu inakuwa ni mtihani. Kama hivi imeisha, sijui naipata wapi, kwa sababu hata nikisema nichangishie wanipe pesa ya mtaji, itafika hatua pia itakuwa ni yale yale, nitakuwa ni mtu wa kulia kila siku. Lakini nikishapata sehemu ya kujihifadhi na wanangu, hata nikipata mtaji wa 20,000, 30,000, angalau at least najua pa kulala ninapo, na tafuta hela ya kula labda na mambo mengine.
Kwa Watanzania ambao watahitaji kukusaidia watakupataje?
Namba yangu wananipata kupitia namba yangu ya Airtel ni 0699756555.
Ngirudia.
0699756555.
Asante. Ndugu mtazamaji wa Sam Media, tumepata kumsikiliza mhanga aliofanyiwa unyanyasaji wa kijinsia na mumewe. Ametujuza mambo aliyopitia na changamoto, na kama unaweza ukamsaidia, kuna namba zake ambazo amezitaja hapo za Airtel. Kama una chochote.